Kama alipopokea al-Imam Tirmidhi katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allah ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, jitenge kwa ajili ya kuniabudu, pata faragha kwa ajili ya ibada zangu, weka muda wako katika shughuli zako kwa ajili ya ibada yangu. Amla sadraka ghina, nitakijaza kifua chako utajiri, katika vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala amemwahidi mja pale atakapoutenga muda wake kwa ajili ya ibada, akazipanga shughuli zake na akauacha muda wa kumwabudu Mola wake, akaupwekesha muda huo na ibada, Allah tabaraka wa taala amemwahidi kumpa ghina katika nafsi yake, utajiri, kutosheka na kukinaika na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa asudda faqrak, na nitakuzuilia umaskini wako. Ukijipokesha na ibada, ukautenga muda wako kwa ajili ya kumwabudu Mola wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku ghina katika nafsi yako, utajiri na kutosheka katika nafsi yako. Halafu Allah tabaraka wa taala atauzuia umaskini usikushughulishe. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, wa in lam taf'al, na kama hautofanya hivyo, utajali shughuli zako, utajali kazi zako, utayajali mambo yako, na hautakuwa na muda na ibada zangu. Malatu yadayka shughla, mikono yako nitaijaza majukumu, mikono yako nitaijaza kazi, shughuli zitakuwa nyingi. Wala asudda faqrak, na sitauzuia umaskini usikushughulishe. Hii itakuwa ni hatari kwa mwanadamu na ni balaa kwa mwanadamu na ni shari katika maisha yake, bali ni dalili ya kupata hasara duniani na akhera.